Hata walijua hivyo eh? Leo kuna mmoja akaniambia, kwa tutashindanaje siku hiyo? Tutakushika kitabu, anayesoma haraka haraka anapata zawadi. Nikasema ni swali zuri, lakini hatutafanya hivyo. Leo tunazindua mashindano, yatakwenda kwa namna ifuatayo. Mara baada ya kukata hii keki, tukishakata tu hii keki, mgeni rasmi akituongoza akikata keki tu, mashindano yameanza. Kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi, kuanzia Ijumaa ya mwezi wa tatu, tutakuwa tunatoa zawadi kwa washindi watatu walioshinda katika mwezi husika. Ijumaa ya mwezi wa nne ya kwanza itakuwa tarehe 2, tarehe 1 kama tarehe 2 kama sijakosea. Tutatoa zawadi kwa washindi wa mwezi huo, wa mwezi uliopita wa jana yake, wa mwezi wa tatu maana yake. Hivyo hivyo tutaenda, labda tukifa tutaendelea hivyo hivyo. Tukifa labda tutaweza kufanya mashindano. Tunatazamia, au sio? Zawadi. Ungependa kujua? Najua watu wengi hawapendi kusoma vitabu. Na kama ningeishia hapo nilipoishia, hamna ambaye angeshawishika kusoma kitabu. Mshindi wa kwanza atapata cash 100,000. Atapata safari ya kwenda Ruaha National Park. Bado sijasema. Na nitasema. Zimebaki mbili. Ataenda kupata breakfast Iringa Sunset Hotel. Sio lazima aende kesho yake, atapewa kuponi. Akitaka aende kesho yake sawa, akitaka aende kesho kutwa, ila atakuwa na kuponi ya kwenda kunywa chai pale. Lakini zawadi ya mwisho atapata t-shirt ya Iringa Talk Show. Sijavaa. Atapata t-shirt ya Iringa Talk Show, na sio hizi. Zinakuja zingine. T-shirt za Iringa Talk Show. Lakini kuna mtu wa City Max alinong'oneza akasema na wao watatoa kitu fulani, atakuja kusema watatoa nini. Huyo ni mshindi wa kwanza. 100,000, Ruaha National Park, Sunset, t-shirt. Umefurahia nini hapo? Sunset, yeah. Mshindi wa pili tutatoa kifurushi cha Ruaha National Park. Atabaki na 100,000, Sunset, t-shirt. Mshindi wa tatu tutatoa Sunset. Atabaki na 100,000 na t-shirt. Washindi wengine watakuwa wameendelea kujaribu. Mtu akishinda mara ya kwanza akapewa hizo zawadi, hata shinda tena, hata kama akishinda hatapewa zawadi tena. Ila anaruhusiwa kuendelea kushiriki kushindana, kwa sababu akiendelea kushiriki kushindana tutaendelea kumsoma kwenye mfumo. Tukaona anakuja kasi. Mwisho wa mwaka tutaandaa tuzo ya msomaji bora. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Unaoneje? Unaweza ukaanza kusoma eh? Utakachokifanya, utahitaji kusoma kitabu kila utakapotaka kusoma. Kitabu chochote cha personal development. Nini wanaita Kiswahili kizuri? Hao wana duka la vitabu linaitwa City Max. Watakuja kutamsha vizuri. Maendeleo binafsi. Kwa hiyo ukikisoma kile kitabu kama kina sura 10 let's say, utakachokifanya tutatoa email. Nimeshatoa by the way. Hii hapa iko wapi hii? Utatuma sura ya kwanza uliyoisoma kwenye email. Alafu utaweka tu summary ndogo umejifunza nini kwenye ile sura. Hivyo tu. Ukimaliza kusoma sura nyingine utaweka umejifunza nini. Lakini utaandika umesoma kitabu gani na ni mwandishi nani kwenye kile kitabu. Kwa kila sura unapoendelea kusoma utakuwa unaiandika, unarusha kwenye email. Kikiisha unasoma kingine. Tunatazamia mshindi asome vitabu visivyopungua viwili katika mwezi husika. Kwa unaweza ukasoma 10, unaweza ukasoma 20, unaweza ukasoma 100 ndani ya mwezi husika wewe tu. Lakini visipungue viwili ndivyo unaweza ukaingia kwenye hatua ya ushindi. Sasa sisi tutakuwa tunaangalia kwenye database zetu watu wanavyoendelea kushindana. Tutaangalia nani ameendelea kujitahidi kusoma vitabu, amechambua vizuri alichokisoma sura kwa sura, ameandika mwandishi na kitabu chake pale na ameeleza alichojifunza pale. Alafu tutachagua washindi best bora. Tutachagua bora watatu, watu bora watatu waliofanya vizuri katika mchanganuo, ambao Ijumaa ya kwanza ile niliyosema ya kila mwezi tutakuwa tuna masaa mawili ya show. Show awamu ya kwanza tutakuwa tuna maswali ya papo kwa papo kwa watu watatu kuhusiana na kile ambacho wamekionyesha kwenye email. Maswali ya papo kwa papo. Na tunao judges, majaji ambao watakuwa wanafanya hayo maswali ya papo kwa papo. Usiogope, ni maswali ya kawaida. Yanaendana na kile tu ambacho umekisoma.
Kwa mfano swali lingine linaweza likawa unahusianisha vipi na maisha ya kawaida hicho ambacho umejifunza, na maswali mengine. Alafu wakishafanya judgment tutampata mshindi wa kwanza ni nani, mshindi wa pili ni nani na mshindi wa tatu ni nani. Mshindi wa kwanza siku hiyo nitamhoji kwenye show, ndio atakuwa mgeni wetu wa show. Kwa nitakaa naye kwenye coach kama vile, tutamuuliza safari yake ilikuwaje ya usomaji, lakini pia maisha yake ya kawaida. Kwa kama utakuwa una mambo mengi ya kuzungumza, ndio itakuwa nafasi yenyewe. Au sio? Zawadi. Ungependa kujua?